Interesting. Talent knows no age. Now, away from that to Western Kenya, a section of leaders are calling on the government to address concerns raised by teachers to avoid a looming teachers' strike in January, warning that some of the concerns raised are genuine and they feel the government and the TSC is not sincere in improving the working conditions of teachers. Led by former Bumula Member of Parliament Wakoli Bifwoli, speaking during a Thanksgiving service in Misikhu, Bungoma County, they say teachers have raised serious issues that require urgent attention.
We are worried of the beginning of next year. We don't want unrest to the children when they are going to school. Waziri, tunakuomba kwa roho safi, wewe ni rafiki wa rais wa nchi hii ya Kenya. When you will be in your cabinet meetings, please let it be one of the agenda.
If somebody wants to be employed, he has to come to Makemo and do interview in Makemo. After doing interview, akisomesha miaka 30, you are saying you want to make him national. Why did you make him local and then make him national old age?
Kweli kweli kweli, uchukue msichana mama kama huyu, umtoe kwa mume wake, umpeleke kule mbali. Na vile mwalimu mstaafu ambaye alikuwa kiongozi wa walimu alisema hapa, the government is playing double standards, na hatutaruhusu hayo.
Ingawa hiyo sio wizara yangu, but in the spirit of collective responsibility, mimi nilikuwa na Amina, nikaja kule Bomas, nilihutubia walimu na niliwaambia kwa mambo ya delocalization policy, Mheshimiwa Rais mwenyewe wakati amekuwa na mababa askofu wa Kikatoliki aliwaambia amedirect hiyo policy iwe suspended, mambo ya delocalization iweze kusimama. Kwa hivyo nitafikisha hii ujumbe ya kwamba walimu are not happy sababu TSC na Nancy Macharia have not.